Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unamfahamu jamaa anayefahamika kwa jina la ANKO T. Huyu ANKO T bwana ni kwamba yeye pia ni mfanyabiashara wa hizi hizi biashara za wanadada. Nikisema hivyo namaanisha kwamba biashara za wanadada ni kuuza mawigi, nguo, cosmetics na vitu vingine kama hivyo. Sasa huyu ANKO T yeye ni muuza mawigi, yani yeye ni mtu wa nywele sana hapa town. Na huyu ANKO T amekuwa ni mzungumzaji mzuri sana katika mitandao ya kijamii. Kama unakumbuka vizuri, kuna ugomvi ulikuwepo kati yake yeye na Gigy na haijawahi kutokea actually. Yani haijawahi kutokea eti ikatokea labda siku moja mtu akagombana na Gigy alafu akamshinda. Umeona, kwa sababu Gigy ni mzungumzaji mzuri na watu wanampenda. Umeona? Sasa huyu ANKO T yeye ndo mtu wa kwanza kabisa kuchambana na Gigy Money huko mitandaoni, na at the end of the day watu wakaona kabisa kwamba ANKO T kweli amemchamba Gigy Money, amemuweza. So huyu ANKO T katika hii issue akiwa na yeye pia ni mfanyabiashara wa hizi vitu vya wanadada, na yeye pia ameingilia kati hii issue ambayo inaendelea kati ya Niffer na Fahyma baada ya kuonekana kwamba Niffer ameenda kununua na yeye pia magauni kwa Fahyma, kanunua gauni moja kwa Fahyma na akaposti video akiwa anaaminisha watu kwamba yeye pia magauni anayoyauza Fahyma kwa milioni, yeye anayauza 350,000. Umeona, watu wakaona kama vile Niffer na roho mbaya kwamba amefanya hivi makusudi kumharibia Fahyma biashara, wateja wasiende kwa Fahyma. Sasa huyu ANKO T amekuja kuzungumza ya kwake, nataka hapo msikilize.
Jamani, mimi mtu ajaribu kwenye biashara yangu aje kuniletea masipesipe. Wewe jaribu wewe. Utakuja unauliza kwa nini Kobe kutwa yuko ndani na kaekewa nyumba mgongoni. Yaani yeye kutwa yupo ndani na ana nyumba mgongoni. Utamjua yule Kobe kwa nini kafanya vile. Jamani, tutatoana wadudu wa sikio. Mimi huko mwana Kilonzo huko naenda kukuchimbia visivyochimbwa, vya kuchimbua visivyochimbua na vichanganya vyote vinaanza kucheza maisho. Hey! Nikivichanganya maisho kwenye chungu, wewe unasema mwenyewe. Haya nini sasa? Usisubutu mimi mtu kucheza na ugali wangu. Tunahangaika, hakuna kitu kikubwa kama kutengeneza brand. To build your own brand, baby girl, is too. I spend a lot on me. Hello, sitokubali kenge yoyote bro. Ukijifanya unajua uza biashara, sija kutangaza, ila usiniletee picha kama unataka kuniharibu. Baby girl, you can't destroy me because you are not the one who made me. Hello? Oh, kwa sababu unaelewa, jifunzeni kusimama kwenye biashara zenu, zipeni muda biashara zenu zitaendeleza zenye zitaje. Jamani, mimi si umeelewa vizuri? Sio vizuri. Umemwona msichana mwenzako maskini ya Mungu kaenda kutumia muda, wewe kaipaka makeup, kaenda kutumia muda kaiba na nywele, kafanya na video za vile ukifanya lazima wewe imemtoka 700,000 500,000. Unaenda kuposti kitu kama chake, hiyo ni roho gani? Watoto punguzeni nyie jamani, kuna leo na kesho, ubaya huo mjue. Punguzeni nyinyi, kuna maisha baada ya hizi biashara. Usije kuja kutaka siku mtu akukuta umegongwa na gari usiku akakupita. Ya nini? Hela ipo. Tuweni wabunifu leo, usifanye biashara kumharibia mwenzako, sio vizuri. Sisi wote ni wafanya biashara, the end of the day. Yaani hapa mimi leo siwezi nikataka asubuhi niamke po nikauze magari. Siwezi hapa nikataka asubuhi po niamke nauza simu. Jamani, biashara kila mtu ana story yake. Unaona wanauza magari kuna venye walivyo struggle, unaona wanatumisha mizigo kuna venye wame struggle. Yaani kila mtu inabidi ale kwa nafasi yake. Punguzeni huku kujua kwingi. Mtakuja kufa huku mnasema wenyewe, mkaja kuulizwa jamani, huyu huku kafanyeje? Unaambiwa kumbe mwenzenu kayabananga usiku. Hey, naulizwa kwa marehemu kafanyeje jamani, marehemu kayabananga usiku. Ya soksi kavaa kichwani, ya kichwani kavaa kiunoni. Ndio maana huko anamtoka maneno. Uwe, ya nini? Uje kufa mdomo uwekezwa huko. Biashara hizi zote zina story. Kuna watu tumewakuta hapa magwiji wa mavipodozi wa mama wamelea, wamezaa, kaka zetu wakakua, wakaolewa, wakaoza. Wewe sasa hivi mtu akakaa tu from nowhere akaja kumharibia biashara yake. Wewe umeona kabisa unao uwezo, mtu kaposti kitu chake 700,000, wewe unataka kuuza 30,000, posti kwa niaba ya nani, msubirie mwenza. Yaani kuna a way ya wewe kufanya hiyo biashara ikawa, lakini kitu unaenda na kukinunua ili mradi umharibie mwingine. Ah bwana, hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya bwana, sio nzuri kabisa. Sio nzuri kabisa. Hiyo ni mbaya. Sisi wote ni vijana tunahangaika, watu wana story jamani. Mimi usisubutu, hebu subutu uone. Subutu uone. Sikutishwa nakupa nyeupe.
Ukicheza na ugali wangu wewe, mimi ni adui yangu na sio adui, na kutafuta kama Vietnam walivyokuwa wanapiganaga na Korea. Yaani nikiamka na bomu, nikiinuka na bunduki, nikiamka na bomu. Huja nilaza mimi na njaa, nikaja huku nikanywa povu kwa sababu yako wewe udugu. Huja nilaza mimi na njaa kwa sababu ya kilanga chako ya kutaka kila biashara. Wewe hebu itake ya kwangu uone. Hey! Itake mimi mpaka sasa hivi hapa niko ofisini. Unapopaona, mambo kuna dawa za kunywa tumepaka, za kupaka umekunywa. Mtoto tunafunga saa hizi. Uje sasa hivi ujifanye wewe una ubunifu luxury hela pale wewe uione. Nywele ilivyonyoka, nywele rere rere, uje kuniambia sio hii haiuzi milioni 5, hii hapa inauzwa 700,000. Wewe jaribu uone wewe utakavyosema mwenyewe. Unaongea mwenyewe, unajiuliza mwenyewe, unajijibu mwenyewe. Usije kusubutu. Njiani kwetu ni kule, njia moja ile. Nalivuka daraja la Wame na wapita mamba kizai kizai. Hey! Napita barabara zote kule palipoungua mpini jembe limebaki. Sasa kama nakutisha thubutu uone. Tutakuja kuuana tuane mapovu. Mimi mtu jamani bwana wewe thubutu. Si usubutu uone. Uje mimi uniletee masente prede na ugali. Ugali mimi hujaniletea sente prede udugu. Kutaka kujua kwingi, kutaka upate sifa unafanya. Hebu wewe fanya nikuonyeshe mimi wewe. Nikuchanganyie maziwa na firigisi. Uone. Supu ukisikia kaitia nazi ndio mimi nakutilia nazi na nyanya chungu mpa. Nakwambia utainywa supu hii. Hebu thubutu. Kila mtu anaitaka hela. Kila mtu anaamka asubuhi anaitaka mbumba. Wewe ndio unaitaka sana. Mtoto koma. Yaani huku huku mio. Najua huku msingi pia uwezi mambo hadi uwe nao. Msingi huku ni ma billions of money. Kama sio mbaya kitu gani? Ndio maana leo niliamka nilimba Babila au na taisania ukumbuki. Umeitupia chini kwa kujichekesha sana. Pa wenzio wapate utaki, utaki unaungulika moyoni. Hey! Watu tunaelewana, wewe ujirani utaki mtoto koma. Koma leo. Biashara sio kitu cha kuchezea, watu wanahangaika na familia zao. Wewe ya kunywa nimepaka, ya kupaka nimekunywa. Bwana Yesu, jaribu uyaone mambo hayo. Sio umeelewa vizuri? Sio vizuri. Umemwona msichana mwenzako maskini na Mungu.
Yeah, so huyo ni Anko T amekuja na yeye pia amezungumza ya kwake, amesema kwamba aruke huko lakini akidunda kwake kinaumana. So it is what it is. Hapa ni town bwana, kila mtu anatafuta pesa na watu wamejizatiti, wamejizingiti. Bwana usichukulie poa. Naona bwana huyu Anko T anasema kwamba iwapo kama binti atakuja kuvamia biashara yake akaanza kuiharibu kwa namna moja au nyingine, kwa sababu yeye nywele zake anadai kwamba anaziuza mpaka milioni 5, alafu yeye akaja akasema kwamba zinauzwa 300,000 700,000 ili yeye asipate wateja, basi kitaumana. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So at the end of the day, ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.